Tulisema tunahitaji makombe matatu, moja tumeshaliweka mkononi, la pili ndio hili tunakimbizana nalo na lingine liko Kigoma. Tumejipanga vizuri. Napenda niwahakikishie tu wapenzi wa Yanga na washabiki na wanachama kwamba tuko imara, wawe na moyo na timu yao, waiamini timu yao, tutafanya vizuri. Sisi ni viongozi wao, wametupa dhamana, wametukabidhi timu. Tutajitahidi kwamba dhamana hii hatuipotezi, tunapeleka furaha kwa wanajangwani.
Tunawapa salamu, tunawapa salamu.
Salamu gani ambazo ungewatumia watani?
Mwambie tunawapa salamu.
Watani tu ni kuambia kwamba sisi tunatangulia Kigoma watatukuta.
Nyinyi mnatangulia?
Kigoma tunaenda kutonesha pale pale.
Tunatangulia Kigoma watatukuta.
Wanasema kwamba mnaleta wachezaji wanawachukua.
Kigoma tunakwenda kutonesha pale
Hii unawaambia
Kwamba
pale.
mnaleta wachezaji wao wanawachukua.
Kigoma tunaenda kutonesha pale pale.
hata kama anawachukua, lakini mwisho wa siku si mpira uwanjani, tumetoka tukiwa washindi. Hii mechi ya 7 mfululizo kwenye ligi kuu Simba hajatushinda. Fuateni tu kwenye takwimu. Nilikuwa na imani sana na kikosi changu. Kama mnavyokumbuka tangu tuko Zanzibar, na imani kubwa sana na kikosi cha Yanga. Ni kikosi kilicho bora, kinakupa matokeo wakati wowote.
Nataka nijue kwamba tena tunarudi mchezo unaofuata Simba na kwenda na Kigoma na nyinyi, lakini imeonekana leo kumekuwa na sintofahamu baada ya kuona timu ya Yanga inaingia mlango mwingine na Yanga na Simba inaingia mlango mwingine. Hili kiufundi likoje?
Mimi naona mageti yote ni ya kuingilia. Kwa hiyo kama mageti yametumiwa kuingilia, mageti na kuingilia.
Lakini
Kwa hiyo kama watu walikuwepo wa kufungua na kufunga na kuruhusu magari yaingie, nafikiri si jambo baya. Kama unavyofahamu mpaka tumeamua kumchukua kwenye klabu kubwa kama hii ni kwamba ni mwalimu mzuri. Na leo kwenye dabi amedhihirisha, na inamaanisha kwamba huwezi kumpoteza kocha bora. Ni kocha bora ameonyesha hapa, na inaonyesha kwamba kama timu umeiandaa vizuri na ukafanya ukapata mafanikio, lazima ndio unakuwa ni kocha bora. Huwezi kucheza Simba na Yanga alafu ukapoteza na ukasema kwamba ni kocha bora. Kwa hiyo amejitahidi mwalimu, na mtu nimpongeze, nipongeze na vijana wetu.